Hatutakiwi kumwamrisha katika maombi yetu kwamba Bwana fanya hivi. Ni makosa makubwa sana mbele za Bwana. Huyu ni Yesu anaenda kuomba, ni mtoto wa Baba wa pekee, ni Mungu anaenda kuomba kwa baba yake, anaenda kumuomba baba yake kwamba Baba, mapenzi yako yatimizwe, si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Hakuomba Baba, ule msalaba ni mzito ninauona, nikivuta bainokla yangu. Yesu alivuta bainokla akaona msalaba ni mzito. Hakumwendea baba yake kwa kuangalia, kumwonyesha msalaba utakavyomwelemea. Hakuenda akaenda mbele za Bwana ya kwamba aliona ya kwamba atapigwa akachubuliwa. Hakwenda kumwonyesha baba yake kwamba angalia nitakavyochubuliwa ubavu. Hakwenda kumwambia maombi hayo, hakwenda kuanza kueleza matatizo, hakwenda kueleza matatizo yatakayotokea kwenye mwili wake, bali alimwambia pamoja na kwamba ninaona kuchubuliwa, lakini Bwana, kuchubuliwa si sababu, lakini ndani yake kama kuna utukufu wako, kama kuna furaha yako, kama kuna mapenzi yako yatainuliwa, kama kuna mapenzi yako yatatimizwa, kwa maana wewe ndiye Mungu mwanzo na mwisho, basi ruhusu nipite, mapenzi yako yatimizwe. Yesu hakuomba ile taji ya miba imondoke, ile taji ya miba yenye kuchoma ambayo walimvisha wale wa maskari wa Kirumi, wakamvisha taji ya miba. Aliona jinsi atakavyochomwa, atakavyovikwa taji ya miba. Lakini Yesu hakumwendea baba yake kumwambia, tazama naona kifo changu chenye mateso, nitachomwa na miba, nitachomwa miba, nitafanyaje, nitatoka na damu. Hakumwelezea hayo mambo. Hakuanza kuelezea kanuni za matatizo, bali alimwambia ni kweli nitachoma miba, basi ndani yake kama umeona kuna mautukufu wako katika kutobolewa, katika kuchoma miba, mapenzi yako yatimizwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nayo furaha kukuletea tena ujumbe wa Kristo katika nyakati hizi za mwisho. Ni mimi ni yule yule mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana wewe rafiki yangu kukutana na wewe tena uliyepo katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukumbuke katika maisha yako. Wewe ambaye unapitia shida unanitazama hapo, basi Mungu akukumbuke. Ninaonyosha mkono wangu huu kwa imani, nenda kapokee uponyaji. Kama unaumwa kwa imani, nenda kavuke kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yako ukapokea uponyaji, ndani yako ukafarijiwe, ndani yako ukakumbukwe, maisha yako yakageuzwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Popote pale ambapo ulipo umeanza kulitazama, kapokea uponyaji. Kwanza sasa nguvu ya maombi ikaingia ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki. Weka imani, kwa maana Mungu ni wetu sote, na huyu Mungu yupo kila mahara. Kwa njia ya imani hii utaenda kupokea uponyaji. Ondoa hofu ndani ya maisha yako. Changamoto yoyote inayokukabili, amini ya kwamba kwa njia ya imani katika maombi ya muda mfupi hayo umepokea uzima, umepokea uponyaji. Mungu anaenda kukutana maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo ambayo yenyewe haijaacha kunena mema, imeendelea kunena mema nyakati zote, na inanena mema kwa ajili yako. Inanena mema kwa sababu ile damu imelenga kuimaliza kazi yake, na mtu ambaye umekusudiwa kuikamilisha kazi yake ni wewe peke yake. Kwa hiyo nakusihi na kukuomba uponyaji ambao na matendo makuu ya kimungu yatakayoendelea juu ya maisha yako. Bwana anahitaji umkumbuke katika utendaji wa kazi yake. Wewe ndiye pekee anayekutegemea ili uimalize kazi hii. Kumbuka kutumia namba hizi za chini kuweza kuchangia huduma hii. Kumbuka huduma hii haiko chini ya watu, bali Inajikontrol kwa njia ya kimungu, inahitaji mkono wako wewe pekee ndio utakapofanya nyumbani mwa Bwana pasiwepo na uhitaji. Nyumbani mwa Bwana katika Malaki 3 anazungumza leteni zaka na sadaka ghalani mwake Mungu. Kumbuka mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambie Mungu anahitaji zaka na sadaka, anahitaji tumtolee matoleo ili kusudi kusiwe na uhitaji. Kumbuka hii ni huduma ambayo inajitosheleza, inajitegemea. Hii ni kama ministry ambayo inajitegemea kwa lengo la kujivuta ili kukupelekea ujumbe na kukuletea ujumbe wa nyakati za mwisho. Kwa hiyo ndio maana nakusisitiza kila mara, wakati kabla hujamaliza wakati kama huenda hujachangia hii huduma ambayo tunaendelea nao, na kuomba tu shiriki baraka hizi kupitia hizi namba za simu. Uhai ulionao, lengo Mungu amekuachia uwe hai, umtumikie kwa mali zako. Hata kama mazingira yako sawa, lakini Bwana anataka kumtumikie, maana ndio swali pekee ambalo utaulizwa siku ya mwisho kwamba je, ulifanya kazi gani ulipokuwa duniani? Kumbuka kila mmoja amepewa jukumu la kuifanya kazi hii. Je, wewe umeifanyia kazi? Kwa hiyo fanya kazi hii ili umtumikie Bwana. Niseme Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo chukua jukumu la kutumia namba hizo zinazopita hapo tuweze kwenda kufanikisha katika kumtumikia Mungu. Tutalipwa majira sio mengi, maana Kristo anakuja na ujira wake. Funika macho yako sasa tunapoenda kuomba kwa ajili ya somo hili la leo. Bwana apate kututengeneza na akatufundishe. Baba, asante, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Ninapoenda sasa kujifunza neno lako na mtumishi wako, naomba utufungue na kututetea katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, habari ni kwamba tumekaribia nyumbani bado. Bado nakukumbusha, kadri siku zinavyokwenda tunaona majira ya kurudi kwa Kristo yanazidi kuendelea. Watu wengi wamekata tamaa, wanaona kana kwamba Yesu hatorudi, lakini nataka nikutangazie, Yesu yuko mlangoni, anagonga hodi katika ulimwengu, anakuja na mwaliko mkubwa na kila jicho litamuona. Sijajua, kumbuka Biblia inasema wale wenye dhambi hawataweza kuwa na ujasiri wa kuweza kumtazama Kristo, bali wale ambao wamekubali kuikana dunia ndiyo watakaoweza kutazama uso wa Bwana. Lakini wenye dhambi watayatoa machozi yao, watatamani kufa, watatamani ardhi ipasuke, kwa sababu utukufu wa Bwana utawachoma ndani ya macho yao. Je, uko tayari kwa ajili unyakuo? Uko tayari kwa ajili ya parapanda katika siku ya mwisho? Je, uko tayari au bado uko katika njia ambayo sio njema? Natamani uwe tayari. Penzi mtazamaji wangu, habari ni kwamba tumekaribia nyumbani. Sikiliza leo katika somo langu leo, natamani nijifunze na wewe jambo fupi ili nipate kukuelekeza. Nataka nikuulize somo. Somo langu linasema hivi: je, waomba vipi mbele za Bwana? Waomba vipi mbele za Bwana? Kanuni ya kuishi kwa Mkristo ili aishi katika ulimwengu huu kwa amani na furaha, anahitajika kuishi katika kanuni ya maombi. Maombi ni sehemu ambayo mwanadamu Mkristo wa kweli, msafiri wa kwenda mbinguni, anapaswa kuelewa. Maombi ni kama chakula cha kimwili. Maombi ni kama pumzi ya mtu ambaye anasema anasafiri kwenda mbinguni. Hautaweza kumea, hautaweza kuchanua, hautaweza kukua kiwango cha imani kama ndani yako hakuna maombi, kama ndani yako hujajenga taratibu za kuomba masaa 24, hujapanga ratiba za kuomba, hautaweza kukua katika imani. Nataka nikwambie, watu wote ambao wamekuwa katika imani waliendelea kuweka misingi yao, wakajiwekea utaratibu wa kuwa na maombi. Maombi. Lakini kumbuka, maombi ni silaha. Kumbuka, maombi ni ufunguo. Maombi ni silaha na maombi ni ufunguo. Lakini maombi si maombi tu.
Yapo maombi mengi ambayo watu wachungaji na manabii na mitume wa watu mbalimbali wamekuwa wakiomba, lakini maombi hayo hayakubariki mbele za Bwana. Watu wengi wamekuwa wakiomba sana. Watu wengi wamesikia neno la Mungu anasema ombeni nanyi mtapokea, ombeni nanyi mtafunguliwa. Neno la Bwana Yesu mwenyewe akatusisitiza katika Mathayo, anasema ombeni mtafunguliwa, milango itafunguka, ombeni kwa jina langu na sio kwa njia nyingine. Lakini nyakati hizi ni kweli watu wanaomba sawasawa na mapenzi ya Bwana? Hebu ngoja tusome, tuliulize Biblia. Sijajua wewe kwa nini maombi yako hayajibiwi? Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Namna gani unaomba? Kwa sababu maombi yana namna ya kwenda mbele za Bwana, lakini leo tumefundishwa vibaya na hatuombi sawasawa na maelekezo ya Mungu, na ndio maana tunaomba sana, tunafunga sana, lakini kiukweli mbele za Bwana hatuombi ipasavyo, hatuombi sawasawa. Sasa nimerudia sana kipengele hiki cha kuhusu kufunguliwa ama kubarikiwa ama Mungu kujibu maombi yako. Tumefunga na kuomba, lakini hatujui kanuni ya kuomba, hatujui kanuni na maana ya kufunga, hatujui mfumo mzuri wa kumwendea Kristo. Sasa ngoja twende tukaione Biblia inasemaje. Katika Luka 22, Luka 22 na ule mstari wa 39. Yesu anazungumza, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuata. Naye alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Hili somo nimelirudia na nimesisitiza katika hili. Watu wengi wako wanatazama hapa, wana miaka mingi wanalia maombi yao. Kina mama wengi wako hapa wanalia, wana magonjwa na ni Wakristo, lakini kiukweli hawajajibiwa maombi yao. Wametoa sadaka ili Mungu awaguse, awafungue katika mahala fulani. Ninaongea na baba ambaye amesumbuliwa na matatizo na ni mwombaji mzuri na ni mtu wa muda mrefu, ameendelea kuomba na kuomba na kuomba, lakini majibu hayafunguliwi, majibu hayapokei. Sasa nataka nizungumze na mtu ambaye ni Mkristo, ambaye anajua wewe ni mcha Bwana, umeokoka miaka mingi, lakini Bwana hakujibu. Bwana hakujibu. Na unaomba na unafunga, na inawezekana umejiwekea maximum ndani ya wiki moja unafunga mara mbili. Nakumbuka miaka kadha wa kadha nilipokuwa ninaanza imani hii utumishi, nilipomsikia Mungu akiniita nimtumikie, alianza kunifundisha namna ya kukutana na yeye katika maombi, namna ya jinsi ambavyo anataka tuombe, namna ambavyo anataka tumsikilize wakati wa maombi yetu, anataka tuseme wakati wa maombi yetu. Mungu alinifundisha. Nilikuwa ni mtu wa maombi. Ndani ya wiki moja nilikuwa nakula mara tatu. Maana zile siku nyingine ndani ya wiki nilikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba, na ilikuwa kawaida. Na ikitokea wakati ambapo nimekula katikati ya siku ambazo nimepanga ya kwamba waga ni siku za kukutana na Mungu wangu, wakati wa kuongea na Mungu, huwa nilikuwa najisikia vibaya sana. Hizo naanza kumtafuta Mungu katika safari yangu ya kumtumikia. Nilikuwa nimejiwekea maximum katika wiki nakula mara tatu, nafunga, nakula mara tatu. Katika siku hizo zote nilikuwa nafunga, na nilikuwa nikifunga naenda zangu milimani nikiwa na Biblia, napanda huko, nashinda huko. Hiyo ndio ilikuwa namna ya desturi ya maisha yangu. Na ndio maana ukiona watu wamekuwa katika imani, watu wanaonekana katika jamii, katika utumishi, hawakuanza kirahisi kama unavyofikiria. Hawakuwekeza muda wao duniani, waliwekeza muda wao katika maombi, na waliomba katika kanuni ambayo Kristo anaielekeza. Kwa hiyo ukiona watu wamefika level fulani, wamekuwa watu wa kuigwa, waliwekeza muda wao katika maombi.
Kwa maana maombi ni ufunguo kwenye maisha ya kila mtu. Ukitaka ukue katika utumishi wako, lazima ujue ufunguo wa kwanza kwako ili ukue kiimani, lazima uwe mtu wa maombi, na lazima ujue kuomba sawasawa na Mungu anavyotaka. Na ndicho ninachotaka nikufundishe hapa. Sikiliza, nataka uelewe. Ukitaka kufunguliwa mibaraka kwenye ofisi yako, lazima uwe mtu wa maombi. Ukitaka kwenda viwango vya juu katika biashara yako, lazima uwe mtu wa kuishirikisha mbingu kwenye mipango yako. Ukitaka umpate mwanamke wa maisha yako, lazima umshirikishe Mungu ili akufungulie kumwona mke wa maisha yako. Ukitaka mume wa maisha yako, navyo ndivyo hivyo. Ukitaka upokee watoto ambao wenye akili, lazima umshirikishe Mungu, uwe mtu wa maombi. Kwa hiyo maombi ni ufunguo wa kila mahala kwa Mkristo. Lakini ukiwa unataka kuwa mshindi, ukiwa unataka kuwa na imani kali, haiwezekani imani isiyokuwa na maombi. Imani inajengwa pia kwa njia ya neno, lakini njia ya maombi. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba unapokuwa tu unasoma tu neno lakini hauombi, unaweza kuwa imani. Hapana, lazima uwe unasoma neno na kuomba, ndipo imani yako itajengwa. Kwa hiyo sasa tujifunze kwamba tunaombaje ili Mungu atujibu maombi yetu. Sasa tumesoma hapa, Yesu anazungumza, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Mahala pale alimwambia ombeni. Desturi yake kwa wanafunzi wake, nao wakamfuata. Naye alipofika mahala pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Sababu kubwa ya kuingia kwa maombi na msisitizo wa Mkristo aishi katika maombi ni kuomba ili tujikinge na majaribu. Mkristo yeyote asipoomba kwa Mungu ataingia katika vita, kwa maana Mkristo yeyote shetani hamwezi kumpa space. Ukitangaza kwamba wewe ni Mkristo wa kweli, umeamua kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kumbuka shetani usiku na mchana anafukuzia watu kama hao ili kuwaangusha. Kwa ndio maana maombi yana maana kubwa. Tunaomba ili tusiingie katika majaribu, maanake ili tumpendeze Mungu. Maanake majaribu yanapokuja kwenye maisha yetu yanatutoa katika kusudi la Mungu. Kuna majaribu yatakuja kwenye maisha yako usipokuwa mwombaji, yatakufanya utoke katika mapenzi ya Mungu. Maana yake maisha yako yatakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ukiwa mwombaji, maana yake ni kwamba utajikuta majaribu yanapokujia una nguvu ya kuyashinda. Maana maombi ni silaha, ni ngao inayotukinga. Maana yake tunakuwa karibu na Mungu muda wote, tunakuwa na uzio, tunakuwa na malaika. Miili yetu haipati nafasi ya kutenda kazi kuliko Roho wa Mungu. Maana tunavyoomba, tunapokuwa watu waombaji, tunaiadabisha na miili yetu. Miili yetu inataka kutupeleka inavyotaka kutokana na dunia inavyotaka. Miili yetu na akili zetu na inatufanya tusiishi katika mapenzi ya Bwana, kwa sababu wanadamu tuyatakayo kuyatenda hatuyatendi, lakini yale ambayo tusiyoyapenda ndiyo tunayoyatenda. Sasa ili kushindana na hiyo nguvu ya kutenda mambo ambayo Mungu hayampendezi na hata sisi wenyewe hatuyapendi. Sio kwamba kuna mtu anapenda kuzini na anajua ni dhambi. Sio kwamba kuna mtu anapenda kabisa, anapenda kusema uongo na anajua usemaji uongo ni dhambi mbaya. Sio kwamba anapenda kuiba. Yale ambayo mwanadamu hayapendi kuyatenda ndiyo anayatenda, kwa sababu ni asili yake ni ya dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa tumempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ili tushinde majaribu, Tunachopaswa kufanya ni kuingia katika maombi. Tuwe watu wa maombi. Na unapokuwa mtu wa maombi, maana yake utampendeza Mungu, utaishi katika mapenzi ya Bwana. Jaribu litakalokuja utakuta ukiwa kwenye ngazi na uzio, halitakupeperusha, halitakuondoa kwenye kanuni ya Kristo, utabaki katika kanuni yake. Sasa ili tuishi katika mapenzi ya Bwana, lazima tujue pia kuomba, tujue mfumo wa kuomba. Sasa tunaombaje basi? Yesu akawaambia wanafunzi, ombeni ili msiingie majaribu. Kwa hiyo kumbe tunaomba tusiingie, ili tukae katika mapenzi ya Bwana. Sasa mapenzi ya Bwana ni yapi katika maombi? Sikiliza. Katika mstari wa 41 anasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Ninarudia, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe moja, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke kwangu. Sikiliza, tunafundishwa namna ya kwenda kuomba ili kukaa katika mapenzi ya Bwana. Ni vizuri katika maombi yetu tusimkomandi Mungu, bali tunapaswa kumwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe katika ugonjwa huu nilionao. Siombi uutoe, lakini ninaomba katika ugonjwa huu mapenzi yako uliyokusudia katika ugonjwa huu yatimizwe. Maombi yako ya kuombea ndoa yako iliyo na migogoro, hauombi ili migogoro iishe. Unatakiwa kuomba ili mapenzi ya Bwana yatimizwe ndani ya migogoro hiyo. Uishi katika mapenzi yaliyosababisha Mungu akaruhusu uwe katika migogoro na mume wako na mke wako. Hatupaswi kwenda kumwambia Bwana, ni maombi mabaya ya kumwambia Bwana nitoe kwenye jaribu la ndoa. Wewe unajuaje kama Mungu amekusudia jambo ndani ya hiyo jaribu la ndoa? Na wewe unaliondoa, unasema Bwana toa jaribu hili. Manake huombi sawasawa na mapenzi ya Bwana, unaomba kinyume. Mungu anatumia njia tofauti tofauti kwa ajili ya kumtengeneza mtu wake, kwa ajili ya kumuinua mtu wake. Kwa hiyo namna ya kuomba, hatutakiwi kuomba mambo yatuondoke, majaribu yatuondoke, bali tunatakiwa kuomba ya kwamba Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Ni kweli kabisa mwanaume amebadilika, lakini Bwana, siombi huyu mwanaume umgeuze, bali kama wewe umeruhusu mabadiliko ya huyu mwanamke, ya huyu mwanaume, ndani yake kama kuna utukufu wako, basi acha jaribu hili, lakini ndani yake mapenzi yako yatimizwe. Niishi katika kweli yako ndani ya jaribu hili, niishi katika mapenzi yako ndani ya jaribu hili. Na nataka nikuambie, Mungu akisikia kanuni nzuri namna hiyo, namna ya kumuomba, yeye huwa anyamazi. Yeye huwa anyamazi. Yeye huwa anatazama huyu mwanangu anaomba sawasawa na jinsi nilivyomwelekeza. Ndiyo maana Yesu akaenda katika sehemu alipozoea kuomba, akawaacha wanafunzi wake, akawaachia neno moja kabla hajaenda kujitenga kuomba, akawaambia, sikilizeni, ombeni basi msiingie kwenye majaribu.
Lakini akazuka kidogo, akaanza kumwambia Baba, si mapenzi yangu yatakavyo, kama ni mapenzi yako ndani ya hili jaribu umekusudia nikinywe kikombe hiki, umekusudia wewe mwenyewe ndani yake utukufu wako uonekane, niangikwe msalabani, damu yangu niimwage msalabani, nife kwa ajili ya wadogo zangu, nife kwa ajili ya dada zangu, nife kwa ajili ya mama yangu, nife kwa ajili ya ndugu zangu wengine. Kama ndani yake kuna utukufu wako, basi mapenzi yako yatimizwe Mungu. Yesu aliomba maneno haya, maneno yenye nidhamu, maombi ya kiroho zaidi, maombi yenye utukufu zaidi. Hakuomba Yesu, niondolee jaribu hili, niondolee msalaba. Maana Yesu aliuona msalaba mbele yake, aliona atakavyoteswa, aliona atakavyochubuliwa, aliona atakavyopigwa, lakini Yesu akaomba mapenzi yako yatimizwe, yatimizwe. Ndio Yesu akaona kifo kinamkuta mbele, lakini akasema, Bwana, kama hicho kifo umekiruhusu ndani yake kuna utukufu, jina lako litainuliwa, basi mapenzi yako yatimizwe. Acha nikipitie kifo, lakini mapenzi yako yatimizwe, na kupitia hicho kifo nisikutenge wewe. Maana Mungu anaporuhusu jaribu lolote ndani ya maisha yako, huwa anajua utakufa ama hautakufa. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa sisi kumtazama yeye mwenye nguvu awezaye kufanya jambo lolote juu ya maisha yetu. Hatutakiwi kumwamrisha katika maombi yetu kwamba Bwana fanya hivi. Ni makosa makubwa sana mbele za Bwana. Huyu ni Yesu anaenda kuomba, ni mtoto wa Baba wa pekee, ni Mungu anaenda kuomba kwa baba yake, anaenda kumuomba baba yake kwamba Baba, mapenzi yako yatimizwe, si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Hakuomba Baba, ule msalaba ni mzito ninauona, nikivuta bainokla yangu. Yesu alivuta bainokla akaona msalaba ni mzito. Hakumwendea baba yake kwa kuangalia, kumuonyesha msalaba utakavyomwelemea. Hakuenda akaenda mbele za Bwana ya kwamba aliona ya kwamba atapigwa akachubuliwa. Hakwenda kumuonyesha baba yake kwamba angalia nitakavyochubuliwa ubavu. Hakwenda kumwambia maombi hayo, hakwenda kuanza kueleza matatizo, hakwenda kueleza matatizo yatakayotokea kwenye mwili wake, bali alimwambia pamoja na kwamba ninaona kuchubuliwa, lakini Bwana, kuchubuliwa si sababu, lakini ndani yake kama kuna utukufu wako, kama kuna furaha yako, kama kuna mapenzi yako yatainuliwa, kama kuna mapenzi yako yatatimizwa, kwa maana wewe ndiye Mungu mwanzo na mwisho, basi ruhusu nipite, mapenzi yako yatimizwe. Yesu hakuomba ile taji ya miba imondoke, ile taji ya miba yenye kuchoma ambayo walimvisha wale maskari wa Kirumi, wakamvisha taji ya miba. Aliona jinsi atakavyochomwa, atakavyovikwa taji ya miba. Lakini Yesu hakumwendea baba yake kumwambia, tazama, naona kifo changu chenye mateso, nitachomwa na miba, nitachomwa miba, nitafanyaje, nitatoka na damu. Hakumwelezea hayo mambo. Hakuanza kuelezea kanuni za matatizo, bali alimwambia ni kweli nitachoma miba, basi ndani yake kama umeona kuna mautukufu wako katika kutobolewa, katika kuchoma miba, mapenzi yako yatimizwe. Na baba yake alikuwa ameruhusu maisha haya ayapitie, maana kulikuwa kuna option, ilikuwa ni njia moja tu ya kuimwaga damu yake msalabani na watu wakombolewe. Na Yesu alipoimwaga damu yake aliona faida ya kuvumilia, ya kuomba mapenzi ya Bwana atimizwe. Na leo wewe umepata faida juu ya yale maombi, umekombolewa, unaishi kwa amani, unaishi kwa furaha, kwa sababu unalo tumaini tena, tumaini lililopotea Yesu alirudisha kwa kuomba maombi yaliyo sawa mbele za Bwana. Mapenzi yako yatimizwe. Katika siku ya leo, waomba maombi ya namna gani? Je, umepata jaribu? Umepitia jaribu kwa muda mrefu? Ndoa yako inalia kwa muda mrefu, Ndoa yako inayumba, ndoa yako inakusumbua, mke wako amebadilika, biashara haziendi sawa sawa, maisha yako hayaeleweki, hayana nyuma wala mbele. Yaani ukitazama jana ulipotoka ni afadhali ya jana, leo ulipo hali imebadilika zaidi. Sasa nataka niseme kitu kimoja hivi kwamba inategemeana unaenda mbele za Bwana unamwambia nini. Inawezekana hilo jaribu la muda mrefu unafunga na kuomba, lakini ndani ya maombi yako bado hayako sawasawa na mapenzi ya Bwana. Unamwambia Bwana, niondoe kwenye jaribu hili, niondoe kwenye maisha haya, maisha magumu, maisha makali, maisha yateseka. Baba na oh, nitoe, nitoe Yesu, navunja na nguvu zote, navunja majaribu yote. Inawezekana hayo ndiyo maombi yako, lakini hayo mbele za Bwana siyo maombi sahihi. Kumbuka Yesu alituambia ombeni msiingie majaribuni, lakini hatukuomba tutoke kwenye majaribu. Hatukuambiwa tuombe kutoka kwenye majaribu, bali tuliambiwa tuombe tusiingie kwenye majaribu. Majaribu yatakapoingia yanaruhusiwa na Mungu. Watu wanaoomba majaribu yakija ndani yako, huyo ameruhusiwa na Mungu na anajua muda muafaka na majira ya kukutoa kwenye hilo jaribu, na ana sababu ya kuruhusu ingia kwenye hilo jaribu la ndoa. Ana sababu ya kuruhusu katika biashara yako upigwe jaribu. Ana sababu ya kuruhusu muda mrefu ukae kwenye mapito hayo, miaka 5, miaka 20 huko kwenye ugonjwa huo, miaka 7 haujapata mtoto, miaka mingapi maisha yako hayaendi sawa sawa, una ugonjwa fulani, unaomba, lakini Bwana anajua anachosema, mapenzi yako yatimizwe. Omba Bwana, ugonjwa huu ni kweli wa muda mrefu, kama kuna utukufu ndani yake, basi mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Ukimwi huu ambao Bwana nimeupata kwa bahati mbaya, ama sio kwa bahati mbaya, ama kwa kujitakia, ama kwa kujiletea, kansa hii nilionayo, kisukari nilicho nacho, Bwana, kama ndani yake kuna utukufu wako, na ndio maana umeuacha hivi, maana wewe unaponya, lakini umeuacha, basi neno lako litimie, mapenzi yako yatimizwe. Na nataka nikwambie, wakati maombi hayo yatakaposikika kwenye midomo yako, mbingu zitafunguka, anga litakutazama, maana litakuona unaifungua mbingu kwa maombi ya Yesu. Yesu akatupa kanuni ya kuomba, anavyomuomba Baba yake. Huyu ambaye alikuwa anaomba alikuwa ni Yesu, hakuwa mtume, alikuwa ni Yesu. Je, unaomba maombi ya namna gani kwenye maisha yako? Wakati umefunga maombi, unaomba ya namna gani? Unaomba kutoka kwenye majaribu, unaomba kutoka kwenye matatizo uliyonayo, unaomba. Hakuna andiko linasema ombeni mtoke kwenye majaribu, bali tunaona andiko la Yesu anaelekeza wanafunzi wake akasema, ombeni msiingie kwenye jaribu, japokuwa anajua jaribu linaweza likawajia. Maana anasema katika neno lake, jaribu halikuwapata isipokuwa la kawaida, na linapokuja jaribu maana yake limeruhusiwa na Bwana. Ndio maana katika neno lake nasema, anaheri mtu yule avumiliaye majaribu na anavumilia mpaka mwisho. Maana yake ni kwamba ukivumilia katika jaribu la Bwana, mbele yake kuna thawabu. Sasa wewe umeomba maombi ya namna gani katika majaribu yako? Muda wote unapopiga magoti unanung'unika mbele za Bwana, unamwelezea matatizo, unampa sababu kana kwamba yeye haoni. Wakati Mungu anajua kulala kwako, anajua mapito yako, anajua kesho yako, maisha yako ameyachora kiganja chako, amechora hapa. Anajua unaamkaje, anajua utajikwaa vipi asubuhi, anajua midomo yako, anajua hesabu ya nywele zako, anajua kila kitu. Lakini unaenda mbele za Bwana, unaanza kumuonyesha matatizo, unaanza kumwambia tazama hili, unaanza kumwambia Bwana tazama hiki, Bwana angalia hiki, Bwana hiki, mwangalie mke wangu, mwangalie hivi anachonifanyia. Bwana anajua, anaelewa anachohitaji. Mwambie ya kwamba Bwana, mke wangu amebadilika. Wewe unamjua kama kubadilika kwa mke wangu kuko hivi, kwako kuna kibali, mapenzi yako yatimizwe. Aendelee kubadilika ili utukufu wako uonekane katika maisha yako. Mapenzi yako yatimizwe juu ya mke wangu.
Mume wangu amebadilika. Bwana, kama kubadilika kwa mume wangu basi kuko sawa mbele zako, kuna utukufu utaonekana mwisho wa siku, basi mapenzi yako yatimizwe. Yatimizwe. Mtoto wangu amebadilika, haniheshimu tena. Inawezekana nilikosea kule nyuma malezi, inawezekana sikuzingatia malezi, lakini kwa sababu nimekuita wewe na wewe Bwana umemwacha mtoto wangu ameendelea kubadilika namna hii, basi kama umeona kwamba ndani ya mtoto huyu kuwa hivi kuna utukufu mwisho wa siku utaonekana katika jaribu hili, basi ruhusu mtoto huyu aendelee katika hilo jaribu. Mapenzi yako yatimizwe katika biashara yangu hii ambayo nilionayo ninayoiendesha. Kama biashara hii umeona katika matatizo yapitia, biashara inakata, biashara inaharibika, biashara haiendi sawa sawa, kama miaka miwili ninahangaika na biashara haiendi sawa sawa, kama ndani yake kupitia jaribu hili la biashara hakuna sawa, hakuna jambo ambalo liko kinyume na wewe, kuna utukufu wako, ruhusu biashara iendelee kunisumbua, lakini mapenzi yako yatimizwe. Ugonjwa huu, kansa nilionayo, aha, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Ugonjwa huu hata kama ni kifa, kufa sio sababu, maana neno lako linasema kufa ni kulala mbele zako. Kama umekusudia ugonjwa uniondoe duniani, mimi siombi ili kusudi nisife, maana mwenye kuua ni wewe, mwenye ufunguo wa mauti, mwenye ufunguo wa uzima ni wewe. Angalia watu wanavyokwenda mbele za Bwana. Anasema niondolee ugonjwa huu, niondolee, niondolee Bwana, niondolee ugonjwa huu. Ayubu hakuomba aondolee ugonjwa, alisema namjua mtetezi wangu yu hai. Angalia yule mwanamke anamwambia kufuru yule, kufuru Mungu wako ufe. Mungu gani anakuacha kwenye ugonjwa huu? Mungu gani anakuacha kwenye shida hii? Mungu gani anakuacha unalia? Mungu gani anakuacha kwenye majipu haya? Maombi mabaya ni laana mbele za Bwana, ni makelele. Yule mwanamke anatufundisha kuwa alikuwa anamwambia Ayubu ajifunze kiupya kuomba mbele za Bwana. Maana yake angeanza kumwambia Ayubu, angalia ugonjwa, angalia majipu, angalia hivi. Kumbe Mungu kule mbinguni alikuwa anataka kujitutumua mbele ya Ayubu. Maana Mungu anapomwona Ayubu huku chini anajivunia kwa shetani. Shetani naye anasubiri hapa ili Ayubu abadilishe maombi. Yesu anasubiri, anaangalia, anamwambia shetani, sikiliza, mimi namjua huyu, huyu ni wangu, umemwondolea mali, umempa magonjwa. Nataka nikwambie, bado hatonikana, hatobadilisha maombi, hatoninung'unikia kwenye maombi. Atasema uinuliwe, atasema utukuzwe katika ugonjwa huu, katika hii kansa, katika majipu. Ila Ayubu aliendelea kuomba, hakubadilisha maombi, hakunung'unika, hakuanza kutoa direction. Tazama ngozi yangu, tazama zijibu imekuwa, akanung'unika, hakunung'unika. Japokuwa hali ya kibinadamu iliyochangiwa na marafiki pamoja na mke wake, Ayubu naye kuna maneno kadha wa kadha, kana kwamba alianza kukata tamaa, lakini Roho wa Bwana anapowaona watu kama wale huwatia moyo. Ayubu alisimama mpaka dakika ya mwisho. Mwanamke anamwambia, mkufuru Mungu wako ufe. Aha. Akasema nini? Ninamjua mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Usimkufuru Mungu wako, usibadilishe maombi, usimnung'unikie. Wana wa Israeli wanatoka katika utumwa, wameahidiwa kwenda Kanaani, lakini cha ajabu wanajua Mungu ndiye anayetupeleka, yeye ndiye anayejua njia zetu, anatutembeza na nguzo ya moto, nyota, anatulinda na jua, anatutunza mavazi yetu, yeye ndio alikuwa akiwaongoza. Cha ajabu hata nguo zao walizovaa hazikuchanika wala hazikuchakaa, lakini bado hawaogopi, ila wanaenda kumnung'unikia Bwana, wanamnung'unikia Bwana kwa vyakula. Unatuleta hapa jangwani, unataka tufe, ungeturudisha kule. Wanaanza kumwelezea matatizo, wanaanza kumwelezea matatizo, tunataka kufa na njaa, tunajua Mungu ndiye amewatoa. Hawakujua kwamba Mungu ndiye amewatoa, hawakujua kwamba Mungu ndiye amesababisha wawe hapo, amewaandalia mazingira. Wanachohitajika wao wamtazame yeye, na ishara zilikuwa zinaonekana pale jangwani, alikuwa akitembea na wao, wingu liko pamoja na wao, lakini hawakujua ya kwamba yote maisha yao yako mikononi mwa Bwana. Kutoka kwa Farao walikuwa pamoja na Bwana.
Bwana kwenye bahari ya Shamu walikuwa pamoja na Bwana, lakini kwa sababu hawakutambua nafasi hiyo wakaanza kumnung'unikia Bwana, pamoja na ishara zote ambazo Mungu aliwatendea za kuwa wazima, nguo hazichakai, lakini hawakuona, wakaendelea kunung'unika. Inawezekana Bwana amekutendea uzima, wewe haumwi magonjwa, wengine wanaumwa magonjwa, lakini bado unamnung'unikia Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba usimnung'unikie Bwana kwenye maombi yako. Usianze kumnyoshea kidole kwa sababu ya matatizo yako. Usianze kumwelezea habari ya matatizo. Wewe mwambie Bwana mapenzi yako yatimizwe. Katika jaribu hili linalopita, mapenzi yako yatimizwe. Bwana, mimi sipendi nikutende dhambi, na unajua moyo wangu, sipendi nikutende dhambi, lakini kama hapa mimi nimeomba mapenzi yako yatimizwe. Kama hili jaribu ambalo nalipitia linaonesha kabisa sehemu ya kuanguka kwangu, kama wewe umependa niingie katika jaribu na ninapotelea hapa, basi wewe neno lako linasema kwamba hupendi hata mtu mmoja apotee. Basi Bwana, kwa sababu najua wewe utafanya ndani yake kwenye jaribu hili ambalo linaenda kuniangusha, Bwana, mimi nakuachia wewe na kukabidhi wewe, mimi siwezi kujiokoa katika dhambi. Sijui kama unanielewa. Huwezi kutoka kwenye dhambi ya uzinzi bila Mungu. Huwezi kutoka kwenye dhambi ya uongo bila Mungu. Huwezi kutoka kwenye dhambi ambayo unaifanya, dhambi ya mavazi ambayo bila Mungu. Nataka nikwambie, Mungu anataka tu tumwambie mapenzi yako yatimizwe, halafu tuwe na nia ya kutoka kwenye haya majaribu. Tusimnung'unikie Bwana, tuanze kumworodhesha matatizo. Ayubu hakumnung'unikia Bwana, Ayubu hakumworodheshea matatizo, bali alisema ninamjua mtetezi wangu yu hai. Sijajua maombi yako wewe unasemaje katika maisha yako. Na ninataka nikwambie, ukinielewa hili jambo, majina yako yanabadilishwa. Wewe ni tajiri wa kesho, wewe ni mbarikiwa. Anza kusema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Na shetani atakapokuona umeanza kuwa sugu wa kiroho kwenye majaribu yako, atakukimbia mwenyewe tu. Ukibadilisha hayo maombi ya imani, shetani atachanja mbuga mwenyewe. Huo ugonjwa utakuondoka kwa namna usiyojua, utachomoka wenyewe, utachomoka wenyewe, utachomoka wenyewe, utachomoka wenyewe. Hiyo kesi yako hiyo itaisha yenyewe. Waliokusingizia, mashamba yako yanarudi, mipaka yako inarudi, watoto wako watarejea katika njia zao, kwa maana umeanza kuanza kuomba maombi yaliyo sawa na mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana atimizwe. Bwana atakapokuona katika maombi hayo, utaniambia kitu kimoja: hautakuwa kama ulivyo. Mbingu zitakuatamia, mbingu zitashuka kwako, maana zitaona unaomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.